Hii ni MTV Online inayokutangazia kutoka katika mji wa Butembo, Kivu Kaskazini. Jina langu Abel Tsongo, niko eneo la Uswahili ni mashariki mwa DRC. Leo ni tarehe 8 Oktoba 2025. Leo ni Jumatano. Tumaini letu ni wazima wa afya. Fahamu kwamba wakati wa mvua lazima kulinda watoto dhidi ya baridi kali na hali ya hewa. Taarifa zetu zinaanzia huko Beni ambako kamanda mpya wa jeshi la Uganda UPDF upande wa DRC akutana na gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na serikali. Meja General amezungumza na wanahabari,
Mimi leo nimekuja kwa ofisi ya gavana, namna niko mkubwa mpya mwenye wameleta kutoka kwa Uganda kukuja kukana yeye, tuone tunaenda kufanya namna gani kuona tunamaliza adui huyo. Mimi nimeomba gavana azungumze na wakubwa yake kama anamkubali apate local defense. So kama sisi FARDC na jeshi ya Uganda tumeenda mbele, au wa local defense wanabaki kama wanalinda wananchi nyuma, yani tukienda adui anatupita nyuma, anarudi anaua nini, mchiwaua huko, anatoka huko na uchungu, anakuja uchungu yote anamalizia kwa wa civilian. Lakini kama nyuma tumewacha local defense wanalinda wananchi, maneno yote itakuwa mzuri. Tuko tunafanya mzuri, tuna coordinate nao mzuri, hatuna shida, tunakula pamoja, tunatembea pamoja, shida zote tunaziona pamoja. Ujumbe wa Kongomani na waomba wakae kimya. Tunafanya na nguvu sana na governor, tunaona kwamba tunamalizia hii vita.
huku wakazi wa eneo hilo wakiomba serikali kuunga mkono juhudi hizo. Kizerbo Kasereka Watevya, mbunge mstaafu wa Beni.
Pendekezo hili ni pendekezo nzuri sana ambalo tuliweza kulitarajia muda hapo awali, kwa sababu kama alivyosema na kama tunavyojua sote, jeshi hawezi kuchunga kila mkongomani au kila shamba la mkulima, lakini local defense ikiwekwa ni kwamba kabla hata jeshi iweze kuja kuweza kupambana na maadui, local defense itakuwa imefanya self ambao tunaita self defense, na watajipigania wenyewe, na itakuwa ni wananchi ambao wenyewe wataweza kufanya hiyo local defense. Na ningependekeza serikali iweze kukazia jambo hili na kuweza kukubali ili local defense iwekwe, na kuna wengi ambao wataweza kuingia ndani ya local defense kwa sababu watapigania maeneo ya kwao, watajua kwamba hata wakipata mafunzo fulani hawatapelekwa maeneo mengine ili wawende kule, watapigania maeneo yao kuweza kulinda mashamba yao, kwa sababu maeneo ya kwetu sisi tunaishi ni kwa mlimo, na wakati maadui wanakuja kutuhamia ndani ya shamba zetu, tunapendelea tuweze kufanya local defense ili tuweze kupigania mashamba zetu. Na ningependekeza serikali iweze kukamata mpango huu, na general huyu kabisa ameweza kusema jambo ambalo ni la muhimu. Local defense ni ya maana na inaweza kutusaidia ili tuweze kumaliza shida hili la ADF ambalo limetatiza zaidi ya miaka 10 sasa. Mimi mwenyewe niko tayari kuweza kushuka maeneo ni ya Beni ili tuweze kufanya local defense hiyo na tuweze kupigana au kusaidia namna gani maadui hawa wa ADF tutaweza kuwapiga.
Hata hivyo, nimezungumza naye Kavala kutoka mashirika ya kiraia katika mji wa Oicha wilayani Beni.
Unajua, serikali ya mkubwa wa serikali ya Uganda anatumika pamoja na serikali yetu na jeshi letu kwa kufyeka huyu adui ya ADF baada ya siku nyingi. Kusema ana mitazamo ambayo anaweza kuletea government yetu kama recommendation ili waweze kuboresha kazi ya kumfyeka huyu adui. Ndio maana sisi shirika la raia na raia yote ni ombi lao kila siku ya mbele ya government yetu kusema hii vita ya hao wahuni haiwezi kuisha raia isipoingia ndani ili uweze kusaidiana na jeshi na waweze kufanya vikundi kidogo kidogo local defense ambao wanaweza saidia ili wajeshi wanapoingia misituni kumfyeka adui, wale wa vijana na wasichana sujaa ambao watakuwa wameongozwa vizuri na serikali waweze kutunga mingine midogo midogo kwa ajili ya usalama ya raia. Hiyo ni recommendation nzuri ambayo tunaiunga mikono kusema government yetu isibaki tu kwa kuangalia hivi.
Namna partenere wao ambao wanatumika naye amewaambia hiyo kitu ni vema kufanya mbio zaidi ili raia ihusishwe vizuri kati ya kufyeka huyu adui ambaye anatutesa kila siku.
Utafahamu kwamba hali imekuwa ikididimia na watu kuuawa, japo kuna operesheni kubwa za kijeshi zinazoendelea katika sehemu mbalimbali. Taarifa za mwisho zikisema gari moja ya kimsaada imechomwa moto karibu na mji wa Oicha eneo la Kakira, bado uchunguzi ukiendelea. Tukitoka huko Beni tunakwenda katika sekta ya Bapere wilayani Lubero ambako watu wenye silaha wanaozaniwa kuwa wapiganaji wa ADF wameshambulia kijiji ambacho watu wenye silaha wanaozaniwa kuwa ni ADF wamevamia kijiji cha Rizeri, kijiji kidogo kipatikanacho karibu na Ombole. Hii ni Jumanane 7 Oktoba 2025. Rizeri ni kijiji kipatikanacho kwenye umbali wa kilomita 40 kusini magharibi mwa Manguredjipa, eneo la Babika, sekta ya Bapere wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Kageni Samuel kutoka shirika la kiraia ya Bapere.
Ndio duru hizi, kile kitu ambacho tunaweza tufahamu kwanza, hali ya usalama katika sekta ya Bapere si nzuri, kwa sababu adui ameendelea kujipenyeza mahali fulani na mahali pote, na hii inasababisha ya kwamba tuseme ya kwamba hali haiyakuwa vizuri, na kisa ambacho kimeweza kuonekana katika groupement ya Babika pa Rizeri huko Robine, inaonekana ya kwamba ni kweli, kwa sababu kuna wale ambao wamejeruhiwa na wale ambao wameweza kupoteza maisha, na kisa hiki kinaonekana ya kwamba ni kweli jambazi aliweza kuingia hapo na ameweza tena kuwa watu mahali huko Rizeri, mahali ambapo watu wameendelea kuchimba madini. Ambacho tumeendelea kuitoa mwito kwa serikali, hususana kwa jeshi letu, ni kuto kushusha mikono kwa ajili ya kuangalia namna gani ya kurejesha usalama. Adui ameendelea kujitahidi ili aweze kuendelea kuharibu mazingira, na jeshi letu sherti liweze kuangalia namna gani ya kutumika dhidi ya adui ili usalama uendelee urejeshwa katika sekta Bapere. Raia tunaita ya kwamba waweze kuwa makini na wale ambao wameenda porini mbali, waangaliangalia namna gani waache kwanza operesheni ziweze kumalizika huko mahali ambapo adui ameendelea kubaki, na raia iweze kurudi kwenye miji, na namna gani adui asiweze tena kuendelea kutatiza wakaaji ambao wameendelea kuingia katika pori mbali.
Muungano wa jeshi la Kongo na lile la Uganda likiendelea katika baadhi ya sehemu ya vijiji, lakini bado hali mbaya ya ukosefu wa usalama ikiendelea kushuhudiwa Lubero, Beni, Kivu Kaskazini na baadhi ya sehemu ya mkoa wa Ituri. Wakati huo huo, kampeni ya mlimo yatarajiwa kuanzishwa katika sekta ya Bapere japo matatizo ya kiusalama, kampeni ambayo ina lengo la kupata chakula zaidi kwa wakazi ambao kwa sasa wanaandamwa na njaa kutokana na ukosefu wa usalama. Katika mkutano uliofanyika eneo la Manguredjipa, kampeni hiyo inalenga wakulima wa chakula, ikisema Makere Sivi Kunula, kiongozi wa sekta ya Bapere, kwani kilimo ndiyo uti wa mgongo kwa ajili ya maendeleo.
Ndiyo tumeweza kuikala hapa ofisini mwa chef de secteur pamoja na wale wakulima wote wanaofanya kazi, vikundi ya wakulima vinaofanya kazi ndani ya secteur, kusudi ya kuweza kuangalia namna ya kuungana ndani ya platforme moja. Unajua umoja ndio nguvu, na tuliwaza kama tukiungana tunaweza tukafikisha malalamiko ya wakulima mbele ya wakuu viongozi, hasa waziri anayehusika na mlimo. Na ndiyo maana leo tumepatia kazi ya kuangalia kikaratasi itakayotuhusisha sisi wote kundi na kupatia kikundi kidogo itakayo tupresente kutupropose hiyo kikaratasi ya convention. Tunawapatia muda wa siku mbili, leo, kesho na siku ya ine, kusudi siku ya tano tuweze tukakaa na kuvalide hiyo kibarua. Ndio maana tunahitaji wakulima wote, maorganizasio ya wakulima na wakter waweze wakafika hapa siku ya tano, tusome hiyo vipengele na tuweze tukabivalide kusudi Hii muungano ya wakulima wa sekta wanaotumika ndani ya sekta iweze ukazalika. Mimi ni chef de secteur Maker Sivikunula.
Na utafahamu kwamba wakazi wengi ambao ni wakulima wamekuwa na hofu ya mara kwa mara kuelekea mashambani kuhofia mashambulizi ama kutekwa na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF. Tuondoke Lubero na Beni, tunarudi huko Masisi ambako shule na shughuli nyingine zimeendelea kama kawaida, ila walimu wakijihitaji msaada zaidi wa vifaa vya shule na malezi bora. Austere Malivika ametembelea kijiji kia Karuba, kilomita zaidi ya 50 na mji wa Goma.
Baada ya muji wa Kichanga wilayani Masisi pamoja na Peti, sasa hivi tunapatikana katika eneo la Karuba.
Byiringiro Zikama Janvier. Hapa ni Karuba. Bamoya manyumba zilibomokaga za mingi bo na watu kuko wamoya wenye balirumiziwaka na zile mabombe na vengine tu.
Watu walikufaka
Ndio kuko batu benye balikufaka umu hapa Murambi, watu mbili benye ninajua.
wapi?
Maisha tu juu ya ukimbizi tulikuya tukaanza tena bupya. Mwenye alikutana nyumba yake ilishabomoka akaanza zilazimisha kama ni kabasha anaongeza jenga ubya banamulazima benye bako na manyumba na mulazima hata mulango moya anaingia mule. Inawezi sema bote juu bale bakufuga zimoya balizikuraka bazalendu bo na mwenye na mwenye nabakiana na kale kafugo kama nikakondora nafika munjia sanjari nakula watoto nakauzia anakauzisha watoto wanakula.
Shule zimerudi, lakini bado shule hizi zikiwa zinahitaji msaada.
Langu ni Ndaisenga Bazenga, préfet de l'Institut Karuba.
Karuba, Masisi, tuambie hali ikoje na kwa nini leo umeanza kusoma?
Ndiyo Masisi. Leo tumeanza soma, hali iko bien, sécurité iko mugini, batu waisha rudia, hakuna shida ya usalama.
Matatizo gani nyinyi kama walimu na wazazi mnapitia na mngeomba nini?
Donc hapa Karuba ukiona situation, tuko katika hali ya kukosa franka, hakuna. Donc na watoto wenyewe wanafika ku masomo, malipo haiko juu ya kukosa pesa, na ukiangalia tu masomo isha bomoka juu ya vita, hakuna makiti na manzanzi isha toboka juu ya masasi.
Ndio mngeomba nini?
Tungeliomba wahusika na masomo na gouverneur wetu wa hii province ya Nord Kivu atusaidie, kama kuko ONG za kufika zikwe zitusaidie kujenga masomo na makiti na vitabu vyote waisha viiba. Ndiyo.
Wanani walibaka?
Wakati wa vita walibomora bureau vyote vyote wakabeba. Surtout que hii milieu ni milieu yenye inakuwaka na nani na baridi sana, mtoto kuishi humu bila vitre hapo naona kase. Sawa.
Hivyo ilienda wapi?
Balibomolaka tu wakati wa nani wa vita. Nilikuwa nawaelezea jinsi humu hakuna hata vitabu na matériel didactique. Kona hivi zilikuwa marabusore, hizi zilikuwa mapeze, bishaharibika na mashine ukiona tu pale hakuna kitu na mabulletin na nini, hakuna kitu hapa mu bureau, vyote baisha vibeba.
Karuba inapatikana wilayani Masisi kwenye milima mirefu, milima hii ya Muremure. Hapa kulikuwa mapigano makali kama anavyozungumza kiongozi wa wilaya hii ya Masisi, Emmanuel Ndizeye.
Hii milima unayoona hapa, pale ndipo wanaita Muremure kwa ile kilima. Hapa ni kwa anteni ya Karuba, ile ni Muremure. Huu mlima wanauita Nkingo, huyu hapa. Hapa tuko na historia kubwa sana. Kulikuwa shida ya wa FDLR. Hii Karuba hii miaka yote iliyopita kama miaka 30 tangu wale Wanyarwanda waliotoka kule kwao Rwanda wameharibisha nchi yao, wale wa FDLR walikimbilia hapa Karuba. Walikimbilia Karuba, wakakimbilia Kalenga, Kutabi, hii eneo yote ya Kabati kulikuwa kunadhibitiwa na wa FDLR wa mingi. Sasa tukisema Muremure, kuko watu ambao wanatetemeka sababu ya shida ambazo walipata hapa Muremure.
Na hapa Karuba kwa antene na hapa Kikingo kulikuwa kunadhibitiwa na madefensi makubwa ya wa FDLR, Warundi. Wazalendo walikuwa wako hapa, lakini walikuwa hawana nguvu sawa wa FDLR na Warundi. Na FARDC ilikuwa hapa, lakini wale ambao nimesema ndio walikuwa na nguvu sana. Sema hapa tulitesekea hapa watu ambao walipita kwa hii njia.
Hayo kwa siku ya leo. Tuwatakie siku njema ya maisha mema wote. Mimi ni Abel Tsongo niliyesimamia matangazo haya kwa siku ya leo. Kesho ungana naye Thompson Unji Batangalwa William ambaye yuko Uvira huko Tanganyika.